Haya sio maigizo, sio maigizo haya. Hawa ni vijana wa kijeshi wako kwenye paredi. Yani kwa kwenye paredi mmojawapo kofia ikaanguka. Unajua kofia ikianguka huwezi kuinama eti kuichukua tu. Kuna procedure lazima uzifuate. Sasa mwenzake akaiona. Mwenzake alivyoiona akatumia step za parade za kijeshi za kiparedi za 90 degrees. Unajua 90 degrees unaenda pap, afu unakata kona 90 degrees, nyuzi 90. Akaenda pap, akata pap pap pap, akaiokota akamwekea kichwani pap pap. Na ndio maana nawaambia kila siku vijana waende JKT. Yaani kijana anatakiwa ugombanie kwenda JKT. Umemaliza shule miaka 17, 18, nenda ukapate mafunzo. Hata usipokuwa mwanajeshi, usipokuwa sijui polisi, usipokuwa sijui nani, utajifunza mambo ya msingi sana kwenye maisha. Na maisha ni line, straight line. Kuna kona za lazima unakuwa unafikiria haraka kupambana na majanga na adui. So life is a mess. Maisha yana matatizo mengi sana. Kwa hiyo ukijifunza haya mafunzo yatakusaidia kuweza kunavigate. Ha? Wewe unaogopa, unaogopa, unaogopa nini? Tozo. Siku ya leo weekend nimekaa hapa nikatafakari nikasema na share na wewe. Sasa na share nini? Na kupatia vitabu vitano usome. Na kutajia kama hujui namna ya kuvipata huko ulipo bookshop au wapi, mimi nakutumia kwa WhatsApp. Cha kwanza, The Power of Subconscious Mind. Andika hapo. Cha pili, The Richest Man in Babylon. Richest Man in Babylon. Cha tatu, Rich Dad Poor Dad. Cha nne, Think and Grow Rich. Cha tano, Psychology of Money. Vyote vinahusu mindset and prosperity, yani maisha yako, kuboresha maisha, vyote hivyo. Hebu andika professor, nitumie those five books, nikutumie kwa WhatsApp. Kama huwezi kwenda kununua bookshop ulipo hapo, mimi nakutumia kwa WhatsApp right now, right here. Tuma message WhatsApp namba hiyo hapo, nikutumie kwa WhatsApp sasa hivi weekend hii, usije ukakaa unashangaa shangaa.